Moja kati ya video ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa TikTok ni video ambayo inaonyesha watoto wake wawili ambao alibahatika kuwapata kwa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia TIFFAH pamoja na NILLAN. Ni moja kati ya video ambayo imeibua mada nyingi, moja kati ya video ambayo imezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Imepelekea mashabiki mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii. Kama shabiki huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu mtoto wameanza kumwekea hizi filter kweli, akaweka emoji za kucheka. Siku ya juzi kuna moja kati ya video ambayo nilikusogezea, video ambayo mashabiki mbalimbali walilalamika sana kitendo cha Zari the Boss Lady kuendelea kumwekea filter kijana wake huyu ambaye ni TIFFAH, kwa sababu kijana huyu wanapomwekea filter anakuwa kama wa kike, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kudai ya kwamba huyu mtoto sio riziki. Hebu acha tutazame video hiyo ambayo imeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki mbalimbali, video ambayo Zari mwenyewe ameweza kuipost kupitia ukurasa wake wa TikTok. Video yenyewe ni hii hapa.
Peace.
Please follow Zarina on Instagram, YouTube, and Netflix, please, and Twitter. You guys come.
Vibes, one more word.
And make sure, don't forget to like and subscribe. We're even posting this on YouTube. And she's going to be coming on stage.
So she has her own song and she's going to perform them with us. So I hope you
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo kiujumla inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya video ambayo mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao kuhusiana na video hiyo ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa TikTok. Lakini shabiki huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akizungumza kuhusiana na video hii ambayo imepostiwa na Zari the Boss Lady mwenyewe ambaye ni mama yao mzazi. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kwani wewe huna smartphone na hizo filter utumie kwa watoto wako, hebu koma watoto wasiokuhusu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Lakini huyu hapa akaja akasema he, jamani hawa watoto kumbe wanafanana hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hii peji yako ni ya wivu na umbea? Lakini huyu akaja akasema kwamba wacha mama yao awapatie raha, awapatie maisha ambayo wanataka kuyaishi siku za huko mbele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiki anachokifanya Zari the Boss Lady malipo yake atakuwa ni hapa hapa duniani. Kuna siku tutakuja kujadili kuhusu kijana huyu. Oh, unaambiwa hiki anachokifanya Zari the Boss Lady malipo yatakuwa ni hapa hapa duniani. Kuna siku moja hapa tutakuja kujadili kuhusu kijana huyu wa Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anafanana nao jamani. Mbona vinaharibika, anaanza kuviharibu mapema hivi hivi vitoto. Lakini huyu akaweka emoji za kulia akisema kwamba hiki ni kiwango kibovu cha kulea, kiwango cha mwisho kabisa. Haipaswi kumfanyia hivyo mtoto wa kiume. Mwisho wa siku atakuja kuwa kina Noeli. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu timu mbona Aslay Queen kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Watanzania TZ washamba sana. Wa TZ mtoto wangu mimi nitamfanya ninavyotaka mimi. Nikiamua kucheza naye nitacheza naye, nikiamua kuoga naye nitaoga naye. Acheni kuingilia malezi ya watu. Wabongo acheni kuingilia malezi ya watu. Lakini wamewekewa filter group, lakini huyu siku tukimuita ni papai mtashangaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, kama hauna cha kuzungumza, hebu waache watoto wa watu, acha kuita watoto wa watu mapapai. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba watu bwana wameshawasema ni wapapai, tukimpima je? Lakini huyu hapa, acheni maneno machafu kwa watoto wa wenzenu. Furaha za watu zisiwafanye mzungumze maneno machafu. Chuki na maisha yenu magumu Zinawaleta makasiriko kwa watoto wa watu. Wewe ni mzazi, hata kama hujazaa wala hauna mtoto, tegemea siku za mbeleni utapata mtoto. Acha kuleta maneno machafu kwa watoto wa watu. Wewe ni mzazi, hata kama hujazaa au hujabahatika kupata mtoto, one day yes, wewe utakuja kuitwa baba, utakuja kuitwa mama. Acha kuongea maneno machafu kwa watoto wa watu. Hebu tia maoni yako hapo. Je, unazungumziaje video hiyo ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram?